Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Amen. Amen.
Inaonyesha jinsi gani Mungu alivyokuwa na upendo kwetu sisi wanadamu, akaja kutufia msalabani kwa ajili ya sisi dhambi zetu wanadamu.
Amen.
Inaonyesha jinsi gani Mungu kwetu sisi alivyokuwa na upendo.
Amina.
Naenda kuwasomea kitabu cha Mithali 15 na ule mstari wa 9. Nasema hivi: njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali humpenda mtu afuatiaye wema.
Amen.
Mungu anasema hivi, njia ya mtu mbaya ni chukizo machoni pake, ila anampenda mtu yule anayefuata nini? Wema. Basi nasoma na ule mstari wa 2 nasema hivi, na ule mstari wa 10 nasema hivi: adhabu kali na yeye aiachaye njia, naye achukiaye kukemewa atakufa. Wewe unayekemewa, unakemewa, acha maovu, acha wizi, eh? Acha uongo, unachukia. Mungu anasema utakuta mauti.
Amina.
Mungu ni mwenye upendo na Mungu ni mwenye rehema nyingi sana.
Amen. Amen.
Mbarikiwe sana wale ambao mtakuwa mnanielewa. Mungu awabariki.
Amina. Yeah. Oh, yeah. Ah, say. Woo. My daddy. Ah. Woo. My daddy. Ninashukuru kwa kuonana mimi na wewe tunapendana. Woo. Woo. My darling, ninashukuru kwa kuonana mimi na wewe tunapendana. Wapo watu hawapendi kutona mimi na wewe tunapendana. Wao waumia, wao inawakera. Ah, hii nani inabidi niondoke nayo yani. Da. Nijiweke sawa tu kwanza mambo. Sema hii biti inanipeleka. Oh! Oh, watu wewe unakaania hapo nipo stejini yani. Wewe unanyonga tu yani. My dare, my dare.
Kijana, huoni kama tuko darasani hapa tunajifunza neno la Mungu? Tafadhali ungezima mziki kwanza. Baba, katika jina la Yesu namwombea huyu kijana, namwombea huyu kijana,
We.
muongoze katika kila namna, katika kila njia anayopitia.
Wewe mchunga, wewe nana na mapepo?
Kama na mapepo
Nimekwambia mimi na mapepo. Ona ni wewe wewe. Ngoja kwanza. Hivi wewe unavyoniona mimi kwanza, unavyoniona yani hivi yani mtoto brandi. Naweza kuwa na mapepo mimi?
Kwanza kijana,
Unaniona mimi na mapepo?
nashukuru sana pia kwa kuweza kufika hapa. Huenda pia ni Mungu pia kakupa namna pia au njia ya kuweza kufika hapa. Nahitaji kukuambia jambo moja. Yupo Mungu wa kweli ambaye huyo Mungu ana uwezo wa kuondolea kila matatizo kwenye maisha yako.
Kama kichaa wewe.
Angalia umesuka nywele. Kwa nini umesuka nywele? Angalia umevaa cheni. Eh?
Hii ni brand yangu kwani? Hii ni brand, hii ni brand.
Kwani
Kwani wewe unataka kuniambia nini?
maisha hayo kijana ni maisha ambayo utaishi kwa muda mfupi. Jaribu kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako.
Ah, mimi naona unanichanganya. Yaani unanichanganya. Unanichanganya kabisa. Kwanza yani ushaniharibia vibe langu hapa. Mimi nilikuwa na vibe hapa, nipo stejini. Huko watu wewe wanaruka, wewe unakuja kuniharibia unaanza sijui nini, unafanyaje? Wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Unaweza kunibadilisha maisha yangu?
Mimi naitwa Baba Paroko.
Wale watu wenye mapepo, lakini pia na kufundisha pia mtu pia aweze kujua pia njia ya Yesu Kristo, kuweza kuishi katika utukufu wa Mungu. Kwanza wewe ni kijana, nikikuangalia ni kijana ambaye umepitia tabu nyingi za maisha na kuna kitu ambacho kinakuendesha katika moyo wako.
Sio kweli. Sio kweli kabisa, sio kweli. Unajidanganya. Mimi niko vizuri, simple kabisa.
Kwanza kabisa nimefurahi sana kwa ujio wako, kwa sababu natarajia nitakuokoa katika hilo shimo ulilopo, katika hicho kifungo ulichokuwepo wewe kwa sasa hivi, uweze kuishi maisha mapya.
Na mimi nashukuru kwa kuonana na chizi kama wewe. Naona unaniharibia tu. Unaniharibia mambo yangu.
Mimi nafikiri ungejiunga pamoja na vijana wenzako hapa ili uweze kujifunza neno la Mungu. Huenda pia ukanielewa na huenda pia ukajifunza hapa kitu fulani.
Kwanza nakuomba. Kwanza wewe unaniambia si neno la Mungu. Huyo Mungu yukoje? Ni mtu au yuko vipi yani? Anasikiaga kuna wanasema Mungu anaweza kubadilisha jiwe likawa mkate. Hivi inawezekana kubadilisha jiwe likawa mkate?
Vyote vinawezekana kwa imani. Ukiwa na imani, hata uambie mti uame na utaama, hata uambie mlima usogee na utasogea kwa imani. Kwa nini usiwe na imani? Ukiwa na imani kila kitu kinawezekana. Hakuna kitu ambacho kiwezekani mbele za Mungu. Ukiwa na imani kila kitu kinawezekana. Kuwa na imani ya kweli kijana, utafanikiwa katika kila namna, katika kila njia unayopitia, iwe ni kazini, iwe ni safari yako unaosafiri utafika salama, iwe ni kazi pia utafanya kazi vizuri na utafanikiwa. Chochote unachohitaji katika maisha yako, imani ni kitu cha msingi sana.
Kama inaniingia akilini, lakini mzee,
Mimi naomba ungesogea hapa kidogo ili uweze kujifunza pamoja na ndugu zetu hapa. Wakati huo bado unaendelea na neno la Mungu takatifu, uweze kujifunza hapa. Karibu.
Mimi nitajiunga, lakini ila kishingo upande sana. Bado siamini amini.
Karibu sana kijana, kuna kitu utajifunza. Karibu sana. Unaweza ukakaa hapa ukajifunza pamoja na vijana wenzako hapa. Karibu sana. Unaweza ukasogea. Ukasogea. Sogea. Kaa hapa, kaa. Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Kaa hapa. Unaweza ukasogea, sogea, sogea.
Mzee.
Baba, katika jina la Yesu, kila kijana aliyepo hapa namwombea, kama na mapepo, kama uasherati, uzinzi unamsumbua, yatoke katika jina la Yesu. Kwa damu yako Yesu Kristo, na watakasa kwa nguvu yako Yesu Kristo. Kila mmoja wapo aliyeko hapa, mpe nguvu, mpe nguvu na matumaini ya kuweza kutukuza wewe kila siku anapoamka na kuliona jua. Mpe matumaini pia ya kuweza pia kuishi hapa duniani, ili wakati huo anasubiria unyakuo, wakati huo mara ya pili utakapokuja. E Mungu Baba uliye juu mbinguni, nakushukuru kwa rehema zako na fadhili zako. Rehema zako ni za milele, ukuu wako ni wa milele, wema wako haupungui, wema wako haupungui, rehema zako hazipungui, upendo wako haupungui. Wewe ni Mungu mwenye haki na Mungu mwenye mamlaka duniani na hata hapa duniani hapa na hata huko mbinguni. Nakuomba haya machache kwa jina lako Yesu Kristo aliye mbinguni. Amen. Sasa naona kuna jambo moja kubwa sana Mungu kaweza kunionyesha wakati naomba.
Amen.
Mungu kanionyesha mmoja wenu hapa kuna tatizo moja sana kubwa linamsumbua. Usiku akilala anabebwa na wachawi, anaenda kulimishwa mashambani, anabebwa na wachawi, wanaenda kumfanyisha kazi ngumu, asubuhi anaamka amechoka. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mbinguni, sitamtaja, ila nahitaji yuko hapa, ila nahitaji mtu mwenye changamoto yote ile niweze kumwombea ili Mungu aweze kumsaidia aweze kupona. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mwenye changamoto huko hapa niweze kumwombea?
Njoo na sadaka yako mkononi, njoo na sadaka yako mkononi. Lakini pia kama una changamoto yote pia unaweza pia kubariki kwa jina la Yesu Kristo, aweze kukubariki na uweze pia kupata pia baraka pia kwa nguvu ya Yesu Kristo. Unaweza ukasogea, unaweza ukasogea, unaweza ukasogea. Na wewe hapo Baba, katika jina la Yesu namwombea huyu kijana kaja na hii sadaka, kaja na hii sadaka, mbariki katika jina la Yesu, mbariki katika jina la Yesu. Kama na mapepo naondoa mapepo, mimi ndo baba paroko, natoa mapepo, naondoa mapepo, na kwamba Mungu kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Leta sadaka, mbarikiwa sana, mbarikiwa sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akubariki. Tazama na huyu kijana amekuja hapa mbele zako, naondoa mapepo katika jina lako Yesu Kristo. Kila njia mbaya, kila uovu, kila nuksi mbaya naondoa katika jina lako Yesu Kristo, nikiomba machache kupitia jina lako Yesu Kristo uliye juu mbinguni, amen. Hata ile sadaka pia naotoa, na kwamba Mungu mbariki pale alipotoa pia aweze kuongezeka, aweze kuongezewa, aweze kutajirika, aweze kuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Kuomba katika jina lako Yesu Kristo, amen. Leta sadaka yako, amen. Barikiwe sana, barikiwe sana. Mwingine kama changamoto hapo unaweza ukasogea. Baba uliye mbinguni, tazama wewe ni Mungu mwenye mamlaka na Mungu mwenye nguvu. Namwombea huyu kijana, naona kuna changamoto, kuna kizuizi mbele ya maisha yake. Naomba Mungu itakase, itakasa njia zake, takasa njia zake, takasa mashamba yake, takasa nyumba yake, takasa kila namna anayopitia. E Mungu aweze kufanikiwa katika maisha yake yote milele na milele. Amen. Lete sadaka, utabarikiwa sana. Bila sadaka hapo huwezi kufanikiwa. Bila sadaka huwezi ukafanikiwa. Mungu ni mwenye haki na Mungu ni mwenye mamlaka. Baba, katika jina la Yesu, tazama huyu kijana naye kaleta sadaka, na kwamba Mungu ibariki sadaka yake, na kwamba Mungu ibariki sadaka yake, na kwamba Mungu muondolee njia mbovu kila za kila namna, muondolee na kila roho chafu mbele yake. Nikiomba haya machache kwa jina lako Yesu Kristo mbinguni, amen. Lete sadaka, lete sadaka, lete sadaka. Kama kuna mwingine sogea. Lete sadaka kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu namwombea huyu kijana, katoa sadaka kuliko watu wote hapa, katoa sadaka kuliko watu wote hapa. Yeye ndiye aliyetoa vyote, yeye ndiye kabakiwa hana kitu Baba. Na kwamba Mungu Baba mbariki, mbariki Baba, mbariki, mbariki Baba kijana katoa sadaka kubwa kuliko watu wote hapa.
Amen. Amen.
Bariki mazao yake, bariki shamba lake, bariki kila njia anayopitia, bariki masomo yake Baba, nikiomba haya kwa jina lako Yesu Kristo wenye mbinguni, amen.
Amen.
Kaka, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Nina. Nina moyo.
Karibu pia, karibu. Umbaki wewe tu, wengine wote washaombewa, wengine wote washaombewa, bado wewe, ili pia niweze kuombea, bado wewe. Lakini pia sawa, njoo pamoja na sadaka yako ili niweze kuombea, maombi yako yaweze kusikika juu mbinguni, Mungu aweze kusikia. Karibu. Baba, katika jina la Yesu namwombea huyu kijana, namwombea huyu kijana, muondolee kila njia mbovu, muondolee kila njia mbovu, uasherati, uzinzi, muondolee kila njia mbovu, muondolee kila njia mbovu.
Amen. Amen. Amen.
Baba. Maadui shetani wanamfuatilia, maadui shetani wanamfuatilia, kila njia mbovu iliyo mbele yake muondolee.
Amina.
Takasa kila namna, takasa njia mbaya, takasa njia mbaya, muondolee katika maisha yake. Eh, Baba juu mbinguni, na toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka na Mungu mwenye nguvu.
Amina.
Wewe